Hallelujah.
The worship that's acceptable
Ile ibada ambayo inakubalika mbele za Mungu.
before God. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako ibada inayokubalika mbele za Mungu.
Tell your neighbor the worship that is acceptable before God.
Bwana apewe sifa.
Praise Jesus.
Tunakusanyika na katika sehemu mbalimbali duniani watu wanakusanyika kwa ajili ya ibada za aina aina,
So we gathered different place, people gathered for different service and different worship.
na wanakusanyika kwa namna mbalimbali,
And they gathered also in different ways.
wengine kwenye nyimbo,
Others for songs,
wengine kwenye ukiri wa imani na liturujia,
others in confessions of protocols and faith, others by speaking tongues.
wengine wa kunena kwa lugha, wengine kwa kila mtu kwa namna yake.
So everyone by the means,
Na makanisa na ibada zao ni za aina mbalimbali,
and churches and the worship styles also in different means,
na dini mbalimbali namna zina namna yao ya ibada,
and also different religions with the different styles of worship.
wanakutanika na kuabudu kwa namna yao.
So they gather and worship in their own style.
Lakini kuna namna ambayo Mungu aliitaka
But there is the way which only God required
watoto wa Mungu wakutanike kwa namna hiyo,
for the children of God to gather in that way,
ibada yao ikubalike na Mungu,
so that for the worship to be accepted by God,
na object au kitu muhimu katika ibada ile iwe ni Yesu Kristo au Mungu mwenyewe.
and the object in that service to be Jesus or God himself.
Ile object, kile kitu, ile kitu, ile mtazamo ule wa ibada ile,
So that object of that,
kiini cha ibada ile
the purpose of that service to be God himself, the living God,
iwe ni Mungu mwenyewe aliye hai. Huyo Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo,
the God of Abraham and Isaac and Jacob,
huyo baba yake Yesu Kristo
the Father of Jesus Christ,
na Yesu Kristo mwanaye na Roho Mtakatifu mtendaji mkuu katika kanisa la Kristo.
and Jesus Christ, his Son, and the Holy Spirit, the great operator in his church.
Ile ibada inayokubalika
So that worship which is acceptable,
ni lazima iwe na mkusanyiko wa Utatu Mtakatifu.
it must have the gather of the Trinity.
Baba awepo, Bwana Yesu awepo, Roho Mtakatifu awepo, waikubali ile ibada,
The Father must be there, the Lord Jesus, and the Holy Spirit also to be there to accept the worship.
waseme hii ndio ibada tunataka,
Say that this is the worship that we want.
hii ndio ibada ya kuabudu.
So this is the service to worship.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ibada ambayo Mungu aliagiza
And the worship which God commanded
kwa wana wa Israeli, aliwaambia pale nitakapoliweka jina langu, hapo ndipo mtakapokutanika,
to Israel, he told them, the place where I will put my name, that's the place where you're going to gather.
na hapo ndipo mtakapopeleka sadaka zenu na zaka zenu.
And there is where you will bring your offerings and tithe.
Na zile sadaka zetu na ada zetu tunazipeleka kwa utukufu wa Bwana,
And we also bring our offerings just for the glory of God, to reveal or show our love to Lord God.
kwa kuonyesha pendo letu kwa Mungu Baba. Ndio maana hata hapa tunapoleta sadaka zetu na sadaka zetu,
That's why even when we bring the offerings here,
iwe ni kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kitu kile chochote,
whether it's for construction or anything else,
na kwa ajili ya utendaji kazi wa kazi ya Mungu ndani ya kanisa, tunazileta kwa maana ni ibada ambayo tunamtolea Baba Mungu.
and for the work of God in church, we bring them because it's a service, it's a worship that we give to God.
Kuna watu wengi watakaokwenda mbinguni watakuta nyumba zao hazijakamilika, zingine hazina milango, zingine hazina paa, zingine hazina furniture, kwa sababu walizuia fedha zao wakaweka benki, wakawa na mamilioni ya hela, lakini kwa upande wa ufalme hawana sehemu waliomwekezea Bwana.
And there are others who will go to heaven. They will find the houses are not, others they do not have roof, others they do not have furniture. Why? Because they stop the money, put them in the bank, and have millions of money. But in the place of kingdom, they do not have the place where they invested to God.
Sema amen.
Say amen.
Mimi kweli kwa upande wangu nasema Mungu nisaidie nikutolee kila kitu.
You know, on my own side, I say, God, help me, because all my properties belongs to you.
Mali yangu yote ni yako wewe. Mali yangu yote ni yako wewe.
All my riches belongs to you.
Sema amen.
Say amen.
Nataka nyumba yangu ikamilike, kule mbinguni nitakapoingia nikute kila kitu safi na
You know, I want my building, my house there. Once